Tuweke flight mode.
Flight mode huwezi fanya ina nini?
Weka simu flight mode.
Eh, inaweza fanya.
Huwezi fanya flight mode iko na Weke wimbo ingine kama ile imetoka
Sio kumatani.
Weke wimbo ingine kama ile imetoka.
Sio kukatani mtu atashinda.
Nimemwomba Mungu nangojea mke mwema anatoka kwa Bwana. Nimemwomba Mungu nangojea mke mwema. Majukumu yananizidi jamani, nachoka, kazi za ndani haziishi, mke sina. Majukumu yananizidi jamani, nachoka, kazi za ndani haziishi, mke sina. Nimeshapiga deki, nguo zangu zote chafu, nimemaliza kufua, vyombo vyote ndani vichafu, maharage yanaungulia ndani, maji nimeishiwa.
Naomba tuharakishe. Vigelegele kwa wamama viko wapi jamani?
Nimeamini mwanaume bila mke hajakamilika, nimeamini mwanaume bila mke hajakamilika.
Vigelegele.
Bado mwema anatoka kwa Bwana, nimemwomba Mungu nangojea mke mwema anatoka kwa Bwana, nimemwomba Mungu nangojea mke mwema.
Shangwe ya wamama iko wapi jamani? Naomba tuendelee kuharakisha wamama. Wamama tuharakishe.
Anatoka kwa Bwana, nimemwomba Mungu nangojea mke mwema
Shangwe ya wamama iko wapi?
anatoka kwa Bwana, nimemwomba Mungu nangojea mke mwema.
Shangwe ya wamama. Shangwe ya wamama iko wapi jamani? Harusi tunayo hatuna?
Ukitafuta chumba cha kupanga kama hujaoa, unaweza kuzunguka mpaka ukachoka. Ukitafuta chumba cha kupanga kama hujaoa, unaweza kuzunguka mpaka ukachoka. Kila nyumba unayokwenda unaambiwa vyumba vipo, umeoa? Kama hujaoa kaka, samahani.
Tuwapigie wamama makofi jamani.
Hapo hatupangi vijana
Makofi kwa wamama sasa. Makofi kwa wamama.
Mke mwema, mke mwema anatoka kwa Bwana, nimemwomba Mungu nangojea. Mke mwema, mke mwema anatoka kwa Bwana, nimemwomba Mungu nangojea mke mwema. Mke mwema, mke mwema anatoka kwa Bwana, nimemwomba Mungu nangojea. Mke mwema.
Vigelegele jamani. Vigelegele. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa sasa mgeukie ambao umeketi naye. Hebu mtazame. Ametabasamu. Ametabasamu. Mwambie mbona umekasirika kwenye harusi jamani wewe? Naomba ushike mkono ukasimame naye. Simama na yeye, simama na yeye. Mwambie tuamke, tuamke, tusimame. Mwambie tuko kwenye nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nakaribisha Praise and Worship SCC kwa madhabahu. Harusi tunayo hatuna? Yesu ameinuliwa hajainuliwa? Yesu ameinuliwa hajainuliwa? Ameinuliwa hajainuliwa? Tumpigie shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Kwa Yesu, shangwe na vigelegele. Naomba instrumentals tafadhali tuweze kushikilia vyombo na tuweze kumpigia huyu Yesu shangwe na vigelegele, maana ametenda mambo makubwa. Si ndio? Ametenda mambo makubwa, ametutendea mambo makubwa kufika siku ya leo na majira kama haya ni kwa ajili ya upendo wake. Tunataka kumwabudu Mungu, kumsifu Mungu, alafu tuweze kualika rasmi hafla hii iweze kuendelea. Kwa hivyo nakaribisha Praise and Worship tuweze Kumsifu Mungu na kumuinua.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kama una furaha jamani, pungia mkono hapa juu. Alafu pigia Yesu makofi.
Amen.
Haleluya. Tunataka kumshangilia Yesu kwa sababu ametenda makuu. Haleluya. Naomba sisi wote tusimame kwa miguu yetu tumheshimu Mungu tunapompa sifa na ibada. Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Haya, unipe makofi namna hii. Celebrate Jesus, celebrate Jesus.
Glorify your holy name for who you are. You have made this day what it is. You have made this hour what it is, Father. We thank you, we glorify your holy name. We thank you for your presence, O Lord, that is dwelling in our midst, for your power, for the anointing, O Lord, that flowing, O Lord, in our minds, O Lord, this morning. We thank you for your will, for your purpose upon this day. Thank you for the celebration. Thank you for the union, even of our brothers, our sisters, O Lord, that you are ushering, O Lord, into your house and your kingdom, O Lord of marriage. We worship you, we adore you. Thank you for the men and women. Thank you for the youth, for the women, for the children, Lord, that you have gathered unto this place, that, O Lord, they may worship you for the glory and honor, Lord, of your holy name. We thank you for this hour. Thank you for all that you have set before us, O Lord. Thank you for all that you are about to do in the life of thy people this morning. We worship you, we adore you. For it is in Jesus' name we do pray and believe. Amen. Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Katika hali hiyo natuomba ya kwamba tuweze kutoa sadaka zetu, zaka zetu tunapoelekea kwa kiwango kingine na kikundi kingine. Kwa hivyo naomba ushers waweze kupeana bahasha wale ambao wanatoa sadaka ya upendo, fungu la 10, na wale ambao wanataka kushukuru Bwana.
Mahali tumefika Baba, acha nikushukuru. Ee Bwana umenisaidia.
Samahani wale ambao wanatoa na M-Pesa, kuna namba kwa ukuta ama hapa mbele, namba ya M-Pesa. Tuma kwa hiyo namba ambayo iko na soft copy ama sadaka kwa soft. Hiyo namba iko kwa ukuta ama hapo mbele, inasoma Elizabeth Mui. Asante sana.
Ninataka Ebeneza nijengwe juu yako. Ninataka Ebeneza uwe msingi wangu. Jiwe langu la thamani, nakutamani sana. Jiwe langu la pembeni, nakuhitaji sana. Oh, Ebeneza, Mafewolo babaye katika bomoi nanga Nzambe nakumisi yo moko te ekokani na yo bisika nakomi lelo Yawe ezali se na makasi na yo. Ninataka Ebeneza we msingi wangu, ninataka Baba, ninataka Ebeneza jengwe juu yako.
Amen, amen. Ningeomba tuweze kusimama sisi wote, tuweze kusimama tunapoheshimu upako ambao uko katikati mwetu. Na kwa hiyo hali, yule ambaye hajatoa sadaka, tafadhali tuweze kumaliza haraka haraka. Tafadhali wale ambayo hii roho ya katikati ya mwisho, kama hujatoa, tafadhali tumalize kwa haraka.
Jina langu Ebeneza, jina langu Ebeneza, jina langu.
Amen. Amen. Katika hali hiyo ningeomba ya kwamba nisaidie kuleta Reverend Ken aweze kutuombea sadaka na kualika Reverend Mbao kuchukulia mahali hapo. Tafadhali tusaidie kwa makofi kuleta mtumishi wa Mungu anapokuja kuombea sadaka na kuleta mchungaji achukulia hapo chini.
Jehova Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako tukisema ni asante, maanake Bwana wewe ni mwaminifu, umetuwezesha, umetubariki, na Bwana katika ya baraka ambazo umetubarikia Baba, tumechukua sehemu yake na kuja nazo kusema asante, tukitimiza neno lako. Ombi langu kuu Bwana ni ya kwamba yeyote ambaye ametoa, Bwana Jehova akapokee mara 100. Wote ambao wamesimama na kutoa fungu za 10, wacha mara kae 3 10 Bwana ikatimie, ya kwamba Bwana waharibifu wakaonywe. Jehova, ninaomba ya kwamba madirisha yao ikaweze kufunguka ya mapato kiasi ya kwamba hata ghala zao hazitatoshea. Asante kwa wale wametoa Bwana Jehova hata mbegu na sadaka za shukurani. Bwana, wacha ukaonekane na ukawabariki, utukuzwe na uhimidiwe. Hii dhabihu Bwana tumetoa kwa imani, tumetoa kwa upendo na kwa furaha, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tunasema wacha tumlete mtumishi wa Bwana Reverend Mbao. Hallelujah. Amen, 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 amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie kwa nini umenuna katika harusi ya wenyewe. Amesmile at least, si ndio? Mwambie wacha kikoro kiasi, wacha kikoro, mwambie wacha kikoro. Wacha kikoro. Leo ni siku ya Benjinaman. Hallelujah. Na Chantal. Si tuwapigie makofi mazuri. Amen, amen. So we can have our seats. Cha tuweze kukaa kwa viti vyetu vya baraka. So tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya kusanyiko hii siku ya leo. Ni kusanyiko takatifu, kusanyiko ya ajabu, tukimsifu Mungu na kufurahia kwa sababu ya matendo yake na kwa ukuu wake. Bwana Yesu asifiwe. So I say that we are gathered here today for this Solomon. It's a wonderful, a holy congregation, so that you may be able to praise God and honor Him for His goodness, for the things that He has done. Na tunashukuru Bwana kwa sababu kwa muda mrefu umepita, lakini sasa tumekumbukwa Dadaab. Bwana Yesu asifiwe. Na tunashukuru sana kwa sababu ya familia hii ya ndugu yetu Alex na dada Chantal, sababu ya kuona ni vizuri ya kwamba waweze kurembesha Dadaab. Si wamefanya vizuri? Wamefanya vizuri? Have they done good? Have they done good?
Yes.
Yeah, we appreciate so much. Tunashukuru sana ndugu yetu kwa sababu ya kutuandalia mlo kama huu. Unajua harusi sisi wenyewe mwishowe tutaenda na sahani ya hiyo iko, sijui ni gani iko. Najua kila culture na mambo yake. Sasa kile tutapewa tutakubali, lakini kwetu tunakuaga na sahani ya pilau. Haleluya. Sijui kutoka huko kwetu tutapatiwa nini, lakini mke na mme ni wa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mke na mme ni wa mwenyewe. So we are so so much grateful, na tunashukuru sana kwa sababu ya kanisa letu lote la Dadaab, kwa sababu ya muungano huu mwema kutoka Hagadera all the way to D0. Nimekuta makanisa yetu yote yamekuwa represented here. This is the unity we want. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri sana tujue hivyo. We as the leaders of the church in Dadaab, we are so much promoting unity. Tunaomba sana sana tuwe na umoja wa kanisa la Kristo. Haleluya. Na ndiposa unatuona tuko hapa tukiwa wote. So sisi kama kanisa ni vizuri ya kwamba tusiwe na roho ya kutenganisha. Mwambie mwenzako ya kwamba roho ya utengano kando. Dadaab ni moja. Haleluya. Na ukileta roho ya utenganisho utaenda tukipiga magoti, kwa sababu Bwana anataka tufanye nini? Tuwe na umoja. And we are so much happy that this family has brought us together today. Bwana Yesu asifiwe. From every corner, from every walk of life, from nations, South Sudanese are here, the Congolese are here, the Rwandese are here, the Burundians are here, the Ethiopians are here. Who else? The Kenyans are here, the Ugandans are here. Na Watanzania na Wasomali. Hallelujah. So we thank God because of that. So today we have been invited for that. Na tunaamini ya kwamba tutakuwa na wakati mzuri sana wa kuweza kufurahia harusi hii ya ndugu yetu na dada yetu. Tuna furaha mingi sana. Tulikuwa tunaangalia hii siku tulipoanza kuipanga ni kitambo sana. I think it was last year. Wakati dada alianza kutu approach, tutataka kufanya harusi. Tunajaribu kuipanga, tunaisukuma tu, tunaisukuma, tunaisukuma. Imefikia. Hallelujah. Siku ndio hii. Amen. This is the day. Yeah, aliyesimama mbele yenu ni mchungaji Bao kutoka kanisa la DIWC pale Dadaab, na tunafanya kazi pamoja na wachungaji wengine katika maeneo haya ya Dadaab katika umoja wa kanisa la Kristo. Sababu kama kuna mahali ambapo tungetamani ya kwamba mwili wa Kristo ushikamane na uwe kitu kimoja ni maeneo haya. Bwana Yesu asifiwe. A place that will desire a unity even of faith. You know, the Bible says Wakati Yesu Kristo atakaporudi, atakuta kanisa ambalo liko na umoja, imani moja, ubatizo mmoja, Yesu mmoja. Lakini tukiangalia makanisa kwa vile yalivyo kwa wakati huu katika nchi yetu ya Kenya, tunaona utengano mwingi sana. Lakini tunaomba sana ya kwamba that thing start here in Dadaab. Amen. It become a picture of the church. Tusisikie mtu anataja mimi ni wa dhehebu fulani, hata sijui nyinyi mmeshainisikia mimi nikisema dhehebu yangu. Na sitaki hata mjue. Haleluya. Lakini nililelewa kwa dhehebu, nimebatizwa kwa dhehebu fulani, hata nikiwa hapa nawakilisha dhehebu fulani, lakini hiyo sijui. Kile najua ni kanisa la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. And that's what we have been praying, that the Lord give us that unity. And this is a show of that. This is a great show of that. So tunashukuru sana pia kwa uongozi wa kanisa la ACC Church, Ambassador of what? Of Christ. Ambassador of Christ Church, si ndio? Dagahaley, tunafurahia sana kwa sababu ya mwaliko huu. Si sasa mnaona nyumba yenu imekuwa kidogo. Sasa muanze kuona mbali. Sijui kama ni ghorofa. Muanze kufikiria wapi? Ya 2035, 2030, 2035. Wale walioko nje ndio wengi kuliko walioko ndani. So we believe that the Lord will give us, tatuweza kutupanua. Tuko hapa ili tuweze kuweza kupanuka zaidi. So we are so much grateful. The leadership chairman, Mr. Ogutu, my friend, and the whole leadership of this church for allowing us to be here na kukubali kupanga hii harusi mpaka ikapangika. Na kwa sababu natamani tuweze kulisikia neno la Bwana. Na tulisema leo tutaunganisha ibada yote kutoka asubuhi, tumalize neno la Bwana, tuombee ndoa ya ndugu yetu na dada yetu, tumalize pamoja tukienda. Kama watatupatia chakula tukule, kama kuna keki tukule, kama kuna muziki tucheze. Hayo yote tuunganisha nini? Pamoja. Lakini kabla ya kumleta mtumishi wa Bwana, ningetamani wachungaji wote ambao wako katikati yetu. If you are a pastor and you are together with us, please stand up wherever you are. Tafadhali simameni tu mahali mpo. Wewe ni mchungaji, unalichunga kanisa na tunashukuru Bwana. Amen. Simkaribia hapa. Karibieni hapa mbele. Hawa watu ni wa maana sana. Wakati ukituona hivi, huwa tunatembea hivi. Na ni upendo wetu ya kwamba kuwe na mshikamano mwema katika makanisa yetu kwa utukufu wa Bwana. Ningetamani waweze kutusalimia. Dadaab hatuna wachungaji wengi na tunaomba Mungu aendelee kutupatia wachungaji. Haleluya. Pia mwenzako hata wewe Mungu anaweza ita yewe. Bibi amekuita umekataa kuitika. Angalia mtu vile anaangalia chini, hataki kusikia hiyo neno akiambiwa na Reverend, eh? Yeah, maybe this is the time, eh? Maybe this is the time. But our prayer is that we have many churches. Makanisa ni mengi, lakini watumishi wa Mungu wengi hawataki kuja kufanya kazi maeneo haya, lakini tunaendelea kuzaa katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe. So we are blessed to have this men of God together with us. Tutawapatia kipaza sauti waweze kutusalimia wakituambia mahali wametoka, na itakuwa jambo mzuri.
Amena. Acha tusalimiane katika jina la Yesu Kristo. Weka mkono juu tusalimiane. Nashukuru sana kufika kwa kanisa ya ACC. Ni marafiki zangu. Nimefurahia nikiwaletea bibi harusi. Ametoka pande hiyo. Na Mungu awabariki sana.
Thank you very much, Mchungaji Nzinza, Mungu akubariki.
Yes, Bwana asifiwe.
Tupigie makofi mazuri jameni, makofi mazuri ya mtumishi wa Bwana. Amen. Amen.
Yes, Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya, nashukuru Mungu kwa wema na fadhili. Na nafurahia siku hii ya ndugu yangu pamoja na dada yangu. Nasikia mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho ninajua ni kwamba hao wachungaji wetu wako na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wako na kazi, manake ilifika mahali Paulo, wana wa Skewa wakahubiri, wakatoa pepo kwa jina la Mungu wa Paulo. Lakini ikafika mahali wakaulizwa ni sawa, Paulo tunamjua, Yesu mwenyewe tunamjua, lakini nyinyi ni akina nani? Bwana Yesu asifiwe. Na natumaini ya kwamba kama uko hapa kwa mpango wa kuwakilisha kanisa fulani ni vizuri, na kama umekuja ukiwa umeona uko independent, that is an error. Bwana Yesu asifiwe. Manake sisi wale wametuongoza wanatufundisha kitu kinaitwa unity. Praise the name of the Lord. So mchungaji Mbao pamoja na Reverend Kenneth, uko na kazi ya kutafuta wana wa Zakayo mwafanye kuwa watoto wa kanisa. Amen. Mungu awabariki sana. Naitwa Pastor Peter. Niko pale kanisa la Evo Christian Worship Center, ndipo tunainua Yesu. Mungu awabariki.
Asante. Tupigie makofi mazuri mtumishi wa Bwana Mchungaji Peter. Thank you.
Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Ninashukuru kwa wakati kama huu ambao Bwana ameniwezesha kufika kwenye ibada ya leo na kwenye sherehe ya kusherehekea muunganiko ama kuunganisha kiungo hadi kile kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa majina naitwa Francis Mwema, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi ni mchungaji mahali pale ipo, nikiwa chini ya Pastor Peter. Tunafanya kazi pamoja mahali pale na Bwana anatubariki. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, niko na familia na pia niko na watoto, lakini wako nyumbani na tuko pamoja na wao. Mbarikiwe.
Tuwapigie makofi wachungaji wanapo.
Nimesahau, niko pamoja na mke.
Ya, simame.
Acha simame awasalimie. Mungu awabariki sana.
Thank you very much. Tuwapigie makofi mazuri. Yes. Unajua mambo yote yatakapofika mahali, ikifika ni harusi, huwezi fanya, lazima utafute mchungaji, si ndio? Si ndio? Na wakati utakapokufa, nani anapatia wako mwili wako wa mwisho? Ni mchungaji. Kwa hivyo hawa watumishi wa Mungu ni vizuri sana tuwapee heshima yao kwa sababu ya kazi ambayo wanayoifanya, na ni kazi nzuri, na walisema ya kwamba lazima leo wakuje ili pia tuweze kushiriki pamoja katika harusi hii ya mchungaji Chantal Gabire. Bwana Yesu asifiwe. Na tunashukuru sana pamoja na ndugu yetu Bigenamana. Nikitamka vibaya mjue nimekunywa maji ya mlima. Nibije na mana ama nipige na mana? Bigenamana. Bigenamana Alex. Hallelujah. Jaribu kusema ili ya kwamba niweze kuelewa. So tunashukuru sana. Ningetamani ya kwamba tutakuwa na wakati mzuri wa kulisikia neno la Bwana. Na niseme hivi ya kwamba katika kanisa letu la Dadaab, wakati tunasema juu ya kanisa la Dadaab hatusemi juu ya kanisa la AP ama DIWC, tunasema juu ya mwili wa Kristo wote wa maeneo haya ya Dadaab sub county. Tuna makanisa mengi kutoka Liboi kuelekea mpaka huko Deltu, kwenda mpaka nasikiaga kunaitwa sijui ni ya Muma, ni ya Muma na Mei. We have so many churches. Ni nyinyi hamjui, tuko kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na some of these places tumekuwa tukitembea na tunaamini ya kwamba Mungu anatenda makuu. Na katika muungano huo tuko katika ushirika wa kanisa la Dadaab. Bwana Yesu asifiwe, ambao una mpangilio na mpango. Haleluya. Una uongozi wake, una heshima zake, una mikakati yake. Kwa hivyo ni vizuri sana ya kwamba wakati wote tukiwapo hapa tuwe tunajua hivyo ya kwamba hatufanyi tu kanisa vile tunavyotaka kufanya. Kunahitajika kuwa na mikakati. Hata katika kwa Yesu Kristo ama kwa Mungu mwenyewe, wakati alikuwa anaumba dunia aliifanya kwa mpango. Hata wokovu wake, even Jesus Christ, the salvation. Amen. The salvation is what? Had a plan. And the Bible says in the book of Galatians 4 verse 4 ya kwamba mpango wa Mungu ulipotimia, yale ambayo alikuwa ametarajia kuyafanya akafanya. Yesu Kristo akakuja. So even in God there is order, and we will desire that. I know we have been putting that in order so that sisi tuwe na kanisa ambalo linaenda pamoja, kwa sababu tusipokuwa na umoja, tunajua tunaishi katika mahali ambapo kunaweza kuwa na mapigo mengi, the persecutions and all that. So we are desiring a unity. And when we sat together kama miaka 4 ambayo ilipita, Tuliona ni vizuri. Natangaza haya kwa sababu ili ya kwamba wale ambao hawajaingia katika this movement, please join. Tukaona ni vizuri, tukasema ni vipi tutaweza kuliunganisha kanisa la Dadaab. Tukawa na kikao pale Dadaab mara kadhaa, na tukasema ya kwamba jinsi ya nzuri ya kuunganisha kanisa ni kwanza tuwe katika mtiririko wa maombi, a prayer movement. And for 4 years we have been doing this every month, once in a month. Every second Saturday of the month, we gather together, we pray together, and this has brought us together. This is what has caused the churches to grow. Wakati tulianza hiyo maombi, nakumbuka tukikuja hapa kalikuwa kakanisa kadogo kama mabati. Bwana ametenda. Haleluya. Tulipokuwa huko Dagahaley walikuwa wanaabudia nyumba karibu ianguke na haikuwa na tiles. Tulijaribu kugaragara chini tukashindwa. Bwana ametenda. Haleluya. Ifo Bwana ametenda. Dadaab Bwana ametenda. Liboi Bwana ametenda. Na mahali kwingine kwingi we have witnessed the goodness of the Lord. So when we are unity, when we are praying together, there is victory. Amen. Na hata harusi zitakuwa nyingi. Tumenong'onezana pale na Reverend tukasema ya kwamba hivi karibuni tutafanya harusi za jumuiya ya watu wengi. Kwa hivyo kama wewe ungetaka harusi yako ifanywe kama ya ndugu na dada hapa, anzeni kuleta majina yenu. Tufanye harusi ya watu kama 50. Kwa sababu ni vizuri uwe na cheti cha nini? Especially for those who are Kenyans here. Na huna cheti cha ndoa, tuko hapa. Tuko na Reverend. Hallelujah. Sio vizuri kukaa na mke ambaye huna certificate. Huna nini? Huna cheti chake. Amen. Anaweza enda. Unaweza nyang'anywa. Lakini serikali huwa inatambua hivyo. Najua ya kwamba for the other refugees there is kuna njia ile ambayo inapitiwa, na najua mchungaji atatuelezea kwa sababu yuko ndani ya serikali. Lakini for those who are Kenyans, tuko hapa, tuko ordained. We can officiate your weddings. Bwana Yesu asifiwe. Na tuwapatie nini? Cheti cha nini? Cha ndoa kirasmi. So by the grace of God tutaweza kupanga hayo yote, tuone ya kwamba watu wetu tunasonga vizuri. Na sio hayo peke yao. Si tuna vijana. Vijana simameni. Kama uko hapa nawe ni kijana, simama. Ukiona kijana ambaye hajasimama ujue pengine jana usiku. Unajua kuna harusi zingine hazisimamiangwi na wale ambao tumeona hapa wakicheza. Hata John. Bwana Yesu asifiwe. So vijana, angalia vile tuko na harusi nyingi, pastor. When was the last time tulifanya moja hapa Dadaab? So sasa natangaza nikiwa kwa madhabahu. Hata niseme tena, sasa natangaza nikiwa kwa madhabahu. In the next year tutafanya harusi nyingi sana za hawa vijana. Semeni amen. Na hawa hawaamini, pia mwenzako wewe huamini, yako itafanyika. Kama yako haitafanyika, yako itafanya nini? Wengine wanakaa chini kwa sababu wanataka kuifanya bila sisi kuwepo. Sawa sawa tu, kaeni chini kwa uwepo wa Bwana. Amen. Thank you very much. So, nilikuwa nasema ya kwamba tuko na uongozi na katika wakati tulikutana pamoja tuliona vizuri ya kwamba tuwe na our coordinator ambaye atakuwa na coordinate kanisa lote la Dadaab, na ndiye mchungaji wetu Reverend Kennedy Mwangi Musyoka. I deputize him, and also we have a secretary. Tunao kamati kubwa ambayo inafanya hiyo kazi yote na mambo yote ya makanisa huwa tunayaangalia. So if there is any issue, please, we have the leadership. Onana na Pastor Ken. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri ya kwamba tuende pamoja tuone tutaweza kusaidiana pamoja kwa utukufu wa Bwana. So si tusimame kwa miguu yetu sasa. Let's stand up. Simama tu, simama, simama Mitch. Simama kwa miguu yako. Kwa sababu nataka sasa tumlete mtumishi wa Bwana, our leader Reverend Ken, ili aweze kuongoza in officiating this wedding, akitupatia neno la Bwana. Situpige makofi mazuri anapokuja. Tushangilie Bwana, tushangilie Bwana, tushangilie Bwana. Amen. Thank you, Reverend.
Let us appreciate the man of God anointed. Situpigie makofi mazuri. Na leo uko smart. Leo uko smart. Leo uko smart. Uko smart. Si ama hajang'ara? Si ameng'ara? Situmwambie nga. Umeng'ara vizuri.
Amen.
Hallelujah. Touch your neighbor, tell neighbor. Leo ni leo. Leo.
Mikono yako unataka tumwambie Bwana ni wewe tu wa kutukuzwa hata wakati kama huu. Mwambie ni wewe tu wa kuabudiwa, ni wewe tu wa kuinuliwa hata sasa, manake hakuna mwingine Jehova. Unastahili Bwana, unastahili kuinuliwa. Father, we bless your name. Kwani watu wa keyboard walienda wapi? Bana, mnaenda wapi wakati watu wa keyboard? Where are you? Keyboardists. Endelea na kushukuru Bwana. Ni kama walisahau na kazi, kama waliona tumemaliza ibada, tunawasamehea tu. Keyboardist, praise team, kwani sijui kama lift up your hands and worship him. We give you the glory and the honor as we lift our names, our hands in heaven, as we worship your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands
in worship.
We exalt your holy name.
For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you.
There is no one else like you. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. You are great. You are great.
You do miracles so great.
There is no one else like you.
There is no one else like you.
Wewe mkuu, watenda maajabu. Hakuna kama wewe. Wewe mkuu, wewe mkuu,
watenda maajabu.
Wewe ni mkuu,
Wewe ndiwe wa pekee. Wewe ndiwe wa pekee.
Wewe ni mkuu,
Wewe mkuu, watenda maajabu. Wewe ndiwe wa pekee. Wewe ndiwe wa pekee. You are great. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you.
From the rising of the sun to the setting of the same, your name is to be hallowed. Adonai. From the rising of the sun to the setting of the same, your name is to be hallowed. Adonai, Adonai, Adonai. Wewe peke Toka jua lichomoke hadi litue, jina lako limeinuliwa. Toka
Rising of the sun
hadi litue, jina lako limeinuliwa. From the rising of the sun to the setting of the same, your name is to be hallowed. Adonai, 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 Adonai.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
You know, you are sitting down when we are worshiping God.
Hallelujah. Umekaa chini na tunaabudu Mungu.
Just wake up that sister.
Amka jameni, amka.
Huyo dada. You cannot afford to sleep here.
Hallelujah. Tuende kulala katika harusi.
Hallelujah. We are in the wedding.
Amen.
We are in the wedding, and that is what will happen.
Tuko kwa harusi jameni.
That is what will happen.
Hapo ndipo tunasikia vizuri.
Some will sleep from the real wedding.
Yote ni kesho kutoka kwa harusi ya kweli.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Glory to God. Hallelujah. Glory to God. Yes. Hallelujah. Amen. Glory to God.
Hata kama hakuna mwingine ataruka, siuruke.
Ndo tuweze kushuka.
Hata kama hakuna mwingine ataruka, siuruke.
Ruka juu, hakuna kama hakuna mwingine ruka.
Chantel, hata kama hakuna mwingine siuruke.
If there is nobody else can jump.
This is your day. I know.
Hallelujah.
Chambua hii neti na vumbi ukirukia Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yeah. Haya, tunarukia Yesu.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Mikono yako juu mbinguni.
Father, we thank you for you are Adonai.
Baba, ni asante, maana wewe ni Adonai, wewe ni Mungu wa mipango, jina lako limeinuliwa juu.
Your name is hallowed. Your name is lifted high. And we raise our hands above our heads to declare, O God, that indeed your name is highly lifted up.
Tunainua mikono yetu juu ya vichwa zetu kutangaza kwamba Mungu, kwamba jina lako limeinuliwa zaidi.
Father, you are a miracle worker.
Wewe ni mtu unayefanya makuu, wewe ni Mungu mwaminifu, tunakupa utukufu, tunakuinua zaidi.
Lord, you are faithful. We honor you now. We praise you now. Thank you for this day.
Asante kwa siku hii, asante kwa wakati huu ambao umetupa kwetu.
Thank you for this hour. Lord, minister to us. Lord, minister to us.
Mungu, nena nasi, nena nasi Mungu wetu.
Lord, speak to us. Father, we thank you for Chantel and Alex.
Asante kwa ajili ya Chantel na Alex, maana umekuwa mwaminifu kwao.
For Lord, your master. This is your day, King of glory.
Wacha ni siku yao leo, wametukutanisha hapa Mungu kwa ajili ya kuwa na amani na umoja, na tunataka kusikia kutoka kwako
And we have gathered here, O Lord. Father, with unity and peace. More to hear from you. Lord, as we hear to you, Father, I pray for the angelic ministry.
unapoongea nasi tukisikia. Naomba kwa ajili ya ministry hii
Father, to respond to your word.
ili tukasikia na kufanya kulingana na neno katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. We love you, Lord.
Tunakupenda Yesu, tunakupa utukufu.
We honor you, Jesus. You are here with us.
Uko hapa nasi, uko hapa nasi Baba, uko hapa nasi.
God, you are here. Father, you are here. Glory to God.
Yes, asante Yesu, asante utukufu kwako Adonai, ni wewe.
Glory to Jesus. Adonai. Jehovah Rapha. Jehovah Nisi.
Haleluya, Jehova Nisi, Jehova Shama, ni wewe tunakuabudu, tunakupa utukufu.
Jehovah Kana. The only one to worship. You are great, you are great. You are great, you are great.
Wewe ni Mungu mkuu, umeinuliwa zaidi, you are highly, tunakunena zaidi.
You are great, you are great. Wewe ni mkuu. Hakuna kama wewe. Katika jina la Yesu.
Jesus name.
We pray and we believe that we say.
Amen. Amen. Amen.
Kanisa tuseme.
Amen.
Kanisa tuseme.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah. You may have your wonderful seats.
Naweza kalia kiti chako upumzike.
And we are going to hear the word of God
Tunaenda kusikia neno la Mungu
shortly because I know
kwa wakati mfupi tu,
Jesus is here.
maana Yesu yuko pamoja nasi.
I want to say thank you for my brother Reverend Mark.
Nataka kusema asante kwa ndugu yetu,
Thank you for that wonderful foundation you have laid
asante kwa hiyo misingi mizuri ambayo umeweka
and for a wonderful introduction.
na kwa kuleta utangulizi mwema.
May the Lord bless you.
Mungu akubariki zaidi.
Thank you all pastors for coming.
Asante kwa wachungaji wote ambao wamekuja.
May the Lord bless you so much.
Mungu awabariki zaidi.
The keyboardists and the drum set,
Watu wa keyboard na wa drum,
I'm not asking for apology,
aulizi kwamba eti anasema sorry, anasema ukae hapo mpaka tumalize, na si tafadhali usiende mahali,
but you are going to be there until we finish. Not going away, because I'm a man that when I praise, I sing, I pray, I preach, we sing, we preach, I sing.
maana anapohubiri mara ingine anaimba, anafanya hayo yote katika ibada.
Hallelujah.
Amen.
I thank God because the time is salama sana.
Anashukuru Mungu maana wakati uko sawa.
I thank God also for our chief guest,
Shukuru Mungu kwa ajili ya wale ambao wametukusanyisha mahali hapa, Chantel na Alex.
Chantel and Alex. Hallelujah.
Tuwapigie makofi jameni, ndio maharusi wetu. Amen.
Let me tell you,
Wacha waambie hili,
if you fail to celebrate others,
unapokosa kusherekea wengine utasherekewa na wewe.
it is a seed you are planting. You will sow that, you will reap that seed.
Unapanda na utakuja kuvuna.
Turn to your neighbor, tell neighbor, continue sowing the seed.
Mwambie jirani, endelea kupanda mbegu. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. And if your neighbor is not jovial, please stand up.
Amen. Ukiona mwingine jameni, siangalie mwingine umwambie wacha kupanda mbegu usije ukavuna.
Go to another.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Just look to your neighbor. If he's so,
Mwangalie, ukiona amevaa uso ingine sio ya kuongeleshwa, angalia mwingine.
I will give you permission to relocate.
Pewa nafasi uhamie kwengine.
Just check to your neighbor, check to your neighbor. If you don't see a smile in the face, just lift your hand and I will give you permission to go and
Ongea naye tu, mwambie acha kupanda mbegu, acha kupanda kwa mikono yako. Au utapewa nafasi uhame uende kwengine.
hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hey!
Hallelujah.
Nasikia raha kwa ajili ya Yesu.
Zaidi. We are very happy in the Lord.
Hallelujah.
Amen.
One We are grateful for us, for the Lord,
Twashukuru sana kwa ajili ya Yesu,
and He has given us the gift of life.
maana ametupa huu msaada wa kuwa na uhai.
I'm Reverend Ken,
Yeye anaitwa Reverend Ken, mimi naitwa Fredina, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
and I thank God He has blessed me with a wonderful and a beautiful wife,
Anashukuru Mungu amebarikiwa na mke
mke ambaye ni female.
ambaye ni wa kike, mke wa kike.
Nowadays they are wife who are male and male,
Wakati huu kuna mabibi ambao sio wa kike lakini bado wanaitwa wives, lakini wake ni wa kike kabisa, maana amezaliwa mara ya pili.
but mine is female because I'm born again. It's only those who are in darkness,
Amen. Wale tu wako kwa giza, wale tu wako kwa giza ndio wanaweza oa mwanaume na mwanamume, mwanamke na mwanamke.
only those who are in darkness that can marry man and another man.